Niombe nikae hapa. Sauti yangu sio nzuri. Kidogo nilitaka kupatwa na homa, lakini nikasema pamoja na homa nitaenda kanisani. Na nimeshapata huduma. Sasa shetani anataka nisifanye, lakini ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshashindwa. Nataka tuende pamoja. Nitajitahidi nisikawie. Nitajitahidi sana sana nisikawie. Kwa sababu najua nikikawia utasinzia. Na ukisinzia ni mojawapo ya mahubiri yetu ya leo. Labda kuna wasionifahamu. Acha nijitambulishe. Inawezekana wengine wananifahamu kwa sura, hawajui kwa jina. Nitajitambulisha kwa jina moja ambalo ni rahisi mtu yoyote hawezi kulisahau. Mchungaji Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kusahau kumbuka safina ya Nuhu. Hiyo nayo inaweza mtu unaweza kusahau. Kumbuka tu safina. Ukikumbuka safina basi utakumbuka jina langu. Kwa hiyo namshukuru Mungu na KL3. Mungu ni mwema kwangu. Mungu ni mwema kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome. Tutasoma katika kitabu cha Luka. Niseme kitu kidogo hapa. Kitabu cha Luka ni kati ya vitabu vinne vya Injili. Unajua hivi vitabu katika Biblia vimegawagawa, vimegawagawiwa, na kuna vitabu vinne vya Injili. Sasa sitaki kusema hivyo vingine. Niseme tu hivi vinne vya Injili kwa sababu hivi vinne vya Injili, Luka ni kitabu mojawapo kati ya hivyo vinne vya Injili. Sasa hivi vitabu vinne vya Injili vinazungumzia kuzaliwa kwa Yesu, kukua kwa Yesu, kuanza kufanya kazi, kufa kwa Yesu na kufufuka kwake. Kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo ni Matendo ya Mitume. Sasa hiyo inasema habari ya Roho Mtakatifu. Lakini sasa tuko kwa Luka ambacho ni kitabu cha Injili. Tusome. Tunataka tusome. Nani anasoma jamani? Apewe maiki. Hatutakawia, nitajitahidi sana hatutakawia. Hatutakawia kabisa. Luka sura ya pili. Tutasoma mstari wa 40, 41, 42, 43, 44 tunasimama pale. Karibu.
Tunasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya pili na samani. Luka Mtakatifu sura ya pili na mstari wakiwa 40.
Ndio.
Tunaanza hapo 40.
40 mpaka 44.
Asante. Neno linasema, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. 41. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. 42. Na alipopata umri wake wa miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Amen.
43. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Amen.
44. Nao wakazani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana nimetanguliza kusema kwamba hiki kitabu cha Luka ni kati ya vitabu vya Injili ambavyo vinaeleza maisha ya Yesu. Tumeona hapa wametaja kwamba kipindi hiki Yesu alikuwa amefikisha miaka 12. Lakini wanasema baba zao wale wazazi wake walikuwa na desturi ya kwenda wapi? Yerusalemu.
Kwenda kwenye sikukuu ya Pasaka. Kama sisi, hata sisi hapa nafikiri tunafanya hivyo. Bahati mbaya mimi Pasaka nilikuwa niko hoi, mguu umevimba, wala sikujua tulisali wapi jamani. Pentekoste hivyo hivyo. Lakini nakumbuka tunapoenda kwenye mkutano huwa tunaenda kabisa kwa shamra shamra. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine wamepanga kabisa kama hivi walivyokuwa wamepanga hawa Wayahudi. Wamepanga kwamba Pasaka itakuwa sehemu fulani miaka yote. Ikitokea tarehe ya Pasaka wanajua Pasaka tutakuwa sehemu fulani. Hawa ndio walioanza kitu hicho. Sasa walikuwa kila mwaka wanaenda. Kumbuka walikuwa wanaenda kila mwaka na wanaenda pamoja na Yesu. Wanambeba mgongoni, wanaenda naye. Wanambeba, wanaenda naye. Lakini sasa wanakuja kueleza kipindi amefikisha miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema alikuwa amefikisha miaka 12. Wakaenda tena kwenye Pasaka Yerusalemu. Kama desturi wanavyosema wamemaliza zile siku kama tunavyofanya hata sisi tunafikiri mara nyingi sisi huwa tunafanya siku tatu. Wao sijui kama ilikuwa zaidi ya siku tatu. Siku tatu zinapoisha watu tunarudi. Na wao baada ya siku kuisha wakaanza kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaamua kurudi nyumbani. Sasa hapo ndipo ilianza kutokea kitu. Wameondoka wanarudi nyumbani. Sasa Yesu wanajua kwamba wameondoka wako na Yesu pamoja. Biblia inasema kumbe Yesu amebaki wapi? Yerusalemu. Yeye alikuwa kama anawashindikiza, wanaenda, baadaye akarudi zake wapi? Yerusalemu. Wao wakaenda. Wazazi wake wakaenda, mama mzazi na baba mlezi wakaenda. Sasa Biblia inasema hivi, walifikiria kwamba yumo kwenye msafara na yeye anaenda, wako naye. Bwana Yesu asifiwe. Wanafikiria, hawana uhakika, hawajui. Kwa hiyo hakuna ufuatiliaji hapo. Hawakufuatilia kitu chochote. Wajua twende, Yesu amuucho tuli nake tu. Tuko naye, tuko naye. Biblia inasema wameenda kutwa. Ukisikia kutwa ina masaa ya mchana. Masaa ya usiku wanasema kucha. Lakini kutwa ni masaa ya mchana, ni kuanzia saa 1 mpaka saa 12. Sasa wamesafiri mpaka muda wa saa 12 ndio wanashtuka sasa. Unajua ikifika jioni hata wabembe wanasema wabo ugali. Yaani ikifika jioni hata mtoto atatoka nyumbani asubuhi anaenda kutembea. Ikifika jioni unakuta anarudi, wengine hajala hata kula, amenyong'onyea kabisa, amechafuka vibaya. Sasa wao ndio wakaanza kukumbuka sasa. Wameshatembea masaa 12. Ndio wanakumbuka Yesu yuko wapi. Si kila mtoto sasa anakuwa kwa mzazi wake. Kila mtoto anakuwa. Sasa wanaangalia wao mtoto wao hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaangalia Yesu hayupo. Lakini kila wengine wote watoto wao wapo, lakini wao mtoto wao wa miaka 12. Nani ana miaka 12 hapa? Nani ana miaka 12? Wewe hapana. Huwezi kuwa na miaka 12. Nani yule kijana wangu akuja leo? Wewe utakuwa sawa sana Imani kweli? Labda wana inawezekana. Imani ana miaka 12. Ni mtoto mdogo. Sasa kumbuka, mtoto mdogo watu wametembea kutwa nzima hawajui yuko wapi. Kutwa nzima hawajui mtoto yuko wapi. Mimi huwa naangalia pale nyumbani kwangu. Kuna watoto wale watoto wangu wadogo wawili na yule mjukuu yule. Huwa bibi yao akienda shamba akirudi, akikaa kidogo asema, mbona sijaona watoto hapa? Yaani muda tu kama saa moja, mbona sijaona watoto hapa? Mbona watoto siwaoni, wameenda wapi? Lakini wao masaa 12 hawajui mtoto yuko wapi. Yesu amepotea. Sasa wanakuja kushtuka kutwa nzima, ale ule tafuta, Biblia inasema tafuta, tafuta, tafuta kati ya ule msafara tafuta ntebi tucho oya lwechunge to ya zone ya vinachi tusucho to atuki uchoba manga mchinji manga kabisa. Kama ni kuongea tunakuja tunaongea tunacheka. Sasa katika kuongea mtu anashtuka, sasa mbona mtoto hayupo? Bwana Yesu asifiwe sana. Walimpoteza Yesu.
Walimpoteza Yesu, wakashindwa kujua Yesu yuko wapi. Sitaki kukawia. Hapana, tusikawie. Unajua kanisa la sasa hivi limempoteza Yesu. Nikisema kanisa si kwamba nasema Pefa, sisemi Methodiste, sisemi nani. Kanisa ni wewe. Kanisa ni mimi. Kanisa sasa hivi limempoteza Yesu. Na bahati mbaya mama yake na baba yake na Yesu walitembea kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanafikiri wako na Yesu, kumbe hawako na Yesu. Na ndio kanisa la sasa hivi tulivyo. Hapa tunafikiria tuko na Yesu, kumbe hatuko na Yesu. Bwana atuhurumie sana. Hatuko naye. Tumeshamwacha. Tutajua tu, tutaangalia kama tumemwacha ama hatujamwacha. Wao wametembea mpaka kutwa nzima ndio wanashtuka kujua kwamba hawako na Yesu. Sasa bahati mbaya sisi ile kutwa nzima haijafika, nani atajua kama hayuko na Yesu? Lakini leo ni kutwa imefika. Kwa hiyo tunataka tujipime tujue kama kweli tuko na Yesu ama hatuko na Yesu. Ndio maana nilisema nitafupisha watu wasisinzie. Kwa sababu ukiona mtu anasinzia amempoteza Yesu. Bwana atuhurumie sana. Ukiona mtu anasinzia amempoteza Yesu. Kati ya dalili za kumpoteza Yesu kusinzia imo. Bwana asifiwe sana. Sijui kila mtu anajua masaa yake aliyofika hapa kanisani. Kati ya masaa ya kuja kanisani inaonyesha huyu amempoteza Yesu. Bwana atuhurumie sana. Kanisa la leo angalia. Viti vingine viko wazi. Watu wako wapi? Watu wako wapi? Viti viko wazi. Watu wako wapi? Watu wameona ni kawaida. Biblia imesema walienda kama desturi. Sasa watu wameona desturi ni desturi, ni kitu cha kawaida. Kwenda kanisani sawa, nisipoenda kanisani sawa, nisipofanya kazi ya kanisa sawa, nikifanya kazi ya kanisa sawa. Dalili za mtu aliyempoteza Yesu. Lakini yule ambaye yuko na Yesu huwezi kukuta anachelewa kanisani. Anamsukuma, si Yesu anamsukuma? Yesu lazima atamsukuma, nenda, nenda, nenda kanisani, nenda kanisani. Mimi leo nimechelewa jamani, lakini nilikuwa nasukumwa. Bwana, muda umeenda, muda umeenda, lakini mazingira yakanikamata, mazingira yakanikamata. Nikajitoa hivyo hivyo. Lakini tujue wazi, unapoamua wewe unavyotaka sivyo inavyotakiwa ama sivyo anavyotaka Kristo, ujue kwamba hauko naye. Ndio maana nimesema kanisa la leo tumempoteza. Walio na Kristo hapa ni wachache, hapa ni wachache. Bwana atuhurumie sana. Walio na Kristo hapa ni wachache. Na kwa kuwa ni wachache, tukumbuke tumefika kutwa. Sasa ni jioni, tunastahili kumtafuta. Tumtafute Yesu. Baba yake na mama yake walipoona hayupo walirudi Yerusalemu. Biblia inasema wamerudi Yerusalemu. Walipofika Yerusalemu walimtafuta siku tatu. Siku tatu wanamtafuta. Ali ule tale ya. Tale ya. Lakini wanamtafuta. Kitu tunachotakiwa kufanya sasa hivi kanisa la leo, tunatakiwa tumtafute Yesu. Kwa kuwa hatuko naye. Hatuko naye. Kama tungekuwa na Yesu viti visingekuwa wazi. Kama tungekuwa na Yesu wala tusingechelewa kufika kanisani. Kwa hiyo wiki inayokuja, Jumapili inayokuja, tutaona wale waliomtafuta Yesu wiki nzima hii siku tatu, na Jumapili itakayokuja tutawaona. Watakavyoingia kanisani, wataingia saa ngapi? Wale watakaokuja mapema tutajua hawa walirudi Yerusalemu wakaenda kumtafuta Yesu wakampata hawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Kwa sababu baba na mama walirudi Yerusalemu wakamtafuta, baada ya siku tatu wakampata, wakamkuta yuko kanisani. Sasa na sisi leo si Jumapili, kuna wiki nzima, siku saba, twende tukamtafute Yesu. Kwa hiyo Jumapili tutaangalia nani alimpata Yesu na nani hakumpata Yesu. Kwa hiyo kama utakuja zaidi ya saa 4 tutasema oh, huyu bado.
Huyu bado huyu. Wale watakaofika saa 4 kamili tutajua hao ndio waliorudi Yerusalemu wakamkuta hekaluni. Kwa hiyo tukumbuke wazi kwamba baba na mama yake, wazazi wake walimpoteza. Sasa kama wazazi walimpoteza, sisi ndio tukose kumpoteza? Lakini hata kama tukimpoteza, baba na mama yake walimtafuta, na sisi tunastahili tumtafute. Sasa hivi hata upendo umepoa kati yetu. Hakuna huo upendo, haupo kama ilivyokuwa zamani. Kila mtu anakuwa anaishi anavyotaka, hakuna anayeishi anavyotakiwa kuishi. Tumempoteza Yesu. Tumtafute Yesu ili kanisa liende, kwa sababu kama tusipompata Yesu halitaenda, haliwezi kwenda. Tutakaa kusinzia kila siku, hatutaenda sehemu yoyote. Bwana atuhurumie sana. Tutakaa kusinzia tu. Acha tuombe Mungu. Unastahili Baba uliye juu ya vitu vyote. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu ni wewe. Unatufanya upya kila siku. Siku ya leo ukatufanye upya, ukabadilishe maisha yetu, ukatubadilishe tukufanane na wewe, ukatubadilishe katika wiki nzima yote hii, tukutafute wewe Mungu, tukutafute Kristo kama baba na mama walivyokutafuta wakakupata. Tunashukuru kwa kuwa wanaokutafuta wewe lazima wakupate. Wewe hauwezi kujificha kwa mtu anayekutafuta. Kwa hiyo Bwana, tunakwenda kukutafuta. Tunaomba tukakuone. Waliomuona Yesu wanakuwa na mabadiliko mengi. Waliokuona wewe Bwana wanabadilika. Waliokuona wanakuja mapema kanisani. Waliokuona wanakuwa na upendo. Waliokuona Bwana wanakuwa wamechangamka. Waliokuona wanasimama hata kipindi cha kuimba. Lakini sasa hivi tunaambiwa tusimame tuimbe, wanasimama watu watano. E Mungu, ukaonekane sasa. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, na tunaamini kabisa ya tuliyoyaomba umekwisha kututendea. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.